Nayo serikali kwa ushirikiano na serikali ya Uganda zimetia saini mkataba wa maelewano kuhusu mradi wa ujenzi wa bwawa la maji katika mto Ang'ololo, eneo bunge la Teso South, kaunti ya Busia. Bwawa hilo linalojengwa na kima cha shilingi bilioni 18 limetajwa kama afueni kwa wakazi 300,000 wa Kenya na Uganda ambao kwa muda mrefu wametaabika na ukosefu wa maji safi ya kunywa na ya matumizi mengine nyumbani kando na ajira. Mradi huo vile vile unanuia kuboresha uzalishaji wa chakula kupitia kilimo cha unyunyizaji maji katika hekta 4,000 ama ekari 4,000 za mashamba yaliyoko katika kaunti ya Busia na maeneo ya Tororo.
That let us look at the benefits this dam would bring. First of all, it will create employment for our people and our neighboring in Uganda people. It will supply fresh water to the counties of Bungoma, to the counties of Busia, and to the people of Tororo in Uganda.
We are going to start utilizing the God-given natural resources for the benefit of our people. Caution is that as we look forward benefiting from this project, let's do everything possible to conserve and protect and defend the source of this natural resource.
The two countries have agreed on everything. Now it's just a matter of execution of the project. And may God bless this project. I have been familiar with this project since 2015 when I was a member of parliament. We have talked about this, we have wished for it, we have lobbied for it, and now we can see progress going forward.